Ugonjwa wa PID unaweza ukasababisha kuvurugika kwa siku za hedhi za mwanamke. Hii ni kutokana na kwamba huu ugonjwa huo unashambulia kwenye via vya uzazi vya mwanamke sehemu zote. Kwa hiyo unaweza ukasababisha mwanamke anatoka period ambazo zinakuwa na harufu mbaya kali. Period zinaweza zikawa zina skip, hazioni mwezi mmoja, miezi miwili, au anaweza akawa anapata period ambazo zina maumivu makali, au anaweza akawa anapata damu ambayo inakuwa nyingi zaidi ya kawaida, anatoka damu nyingi sana anapokuwa anaingia kwenye siku zake. Hizi ni dalili za ugonjwa wa PID, moja kati ya magonjwa ambayo yanachangia kwa zaidi ya asilimia 60 kwa mwanamke kupoteza uzazi wake. Unaweza ukapata huu ugonjwa kama umeshaitumia njia za uzazi wa mpango, una wenza wengi au unashiriki ngono ambayo sio salama, au haujui tu kujisafisha sehemu zako za siri. Unatakiwa kupata matibabu haraka, kwa sababu bila kupata matibabu unaweza ukajikuta unaangukia kwenye utasa. Na epuka matumizi ya dawa za tiba mbadala. Sijui BF Suma, sijui Neolife, zile dawa ni supplement ambazo haziwezi kutosha kutibu hizi infections. Ukihitaji dozi sahihi tuwasiliane, utapata hiyo dozi sahihi ambayo itakusaidia kutibu hilo tatizo hata kama limekaa kwa miaka 3. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.